Na ndio maana baadaye huduma hii ikikuwa, mimi kama mchungaji nitaogopa kuwa na msharika mwanamke ama wa kike ambaye anashika sana maagizo yangu kuliko ya mume wake. Hii mtasema amena, miaka miwili ijayo mtasema amina wengi. Nitajisikia vibaya kama nitakuwa na mtoto wa kiroho ni mtii mno kwangu, anashika kila agizo linatoka kwangu na afanye hivyo kwa mume wake. Najisikia jeraha sasa. Kama nyumbani mumeo unampatia chakula ukiwa umesimama hivyo kama mlingoti, na kwangu mimi ukiwa unaniletea simu ama nimeomba Biblia, njoo ukiwa umesimama hivyo mlingoti, siku laani utajua ndivyo unavyoishi na mmeo nyumbani. Ila sio kule umenyoka hivi unampa chakula, hey baby chakula hiko, lakini ukija kwangu baba, hey hapa, hey, toka upokei baraka. Kama kule unanyoka nyoka na kwangu ache wenye kunyenyekea kwa magoti wanyenyekee. Kuna dadi wanaume wengine wanalalamika, ona kila anachosema mchungaji wako unafanya, lakini ninavyosema mimi ufanye.